Kidumu Chama cha Mapinduzi! Karibuni wana CCM na Wazanzibari kwa jumla katika hichi kipindi chenu mnachokipenda kutoka hapa afisi kuu ya CCM, kipindi ambacho huwa kinakuletea mambo tofauti, mambo ya siasa, mambo ya maendeleo, mambo ya ilani ya chama chetu na mengi mengineyo. Wiki iliyokwisha Jumapili mlimuona kijana Farida ambaye huwa ni mmoja katika waghani wetu katika mikutano mbalimbali. Mmemjua yukoje Farida, katokea wapi, kasomea wapi. Na nilifanya vile makusudi kwa sababu wananchi wengi wa Zanzibari hasa wana CCM walikuwa wanajiuliza Farida yukoje, na wengine walikuwa na maneno yao, lakini mmemfahamu. Lakini leo nataka nikukumbusheni jambo moja ambalo nimeshawahi kulisema huko nyuma. Nimesema kwamba mtu yoyote unapotaka kwenda mbio lazima uagane na nyonga. Bila kuagana na nyonga mbio haziendeki. Sasa tafsiri ya neno hili ni kubwa, pana, nzito. Na leo basi nakupeni moja ya tafsiri ya neno hili. CCM ina vijana. CCM inaelekea katika uchaguzi mkuu 2015. CCM imeshaagana na vijana wake kuwa mstari wa mbele kulinda mapinduzi, kuhakikisha CCM inarudi madarakani 2015. Na hichi ndicho kilichofanywa na vijana wetu. Vijana wetu wameuthibitishia umma wa Wazanzibari, wamewathibitishia wazee wao kwamba wako tayari katika kutekeleza yale ambayo yatahitajiwa na Chama cha Mapinduzi ili kushinda, lakini pia kulinda yale maendeleo ambayo yameletwa na Chama cha Mapinduzi. Vijana wamefanya matembezi maalum ya kuonyesha umma, ya kuonyesha Wazanzibari kwamba vijana hawa wapo. Lakini katika matembezi yote waliofanya hapa Unguja, katika wilaya mbalimbali, hatima yake walifika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na pale walipokelewa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye pia ni makamu wa Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar. Nini kimetokea? Vijana walisema mambo mengi pale. Mwenyekiti Sadifa alisema maneno yake na vijana wengine wakasema maneno yao. Lakini hatima yake Dr. Ali Mohamed Shein mwenyewe alizungumza na vijana. Na Dr. Ali Mohamed Shein katika jambo lake la mwanzo alitoa sababu mbili za matembezi yale, na sababu hizi ni kubwa. Ya kwanza, hawa vijana walikuwa wanaonyesha dunia kwamba mapinduzi hapa Zanzibar yana wenyewe. Lakini sababu kubwa ya pili walioonyesha wale vijana, walisema kwamba mapinduzi hapa Zanzibar yana historia yake na yana mambo yake. Mimi sisemi mengi kama kawaida yangu. Dr. Ali Mohamed Shein mwenyewe anasema
matembezi haya yana sababu mbili kubwa, wenyewe wameelezea na mimi nitasema kwa ufupi. Sababu ya kwanza, wametaka waweke wazi kabisa katika kipindi hichi cha shamra shamra za sherehe za mapinduzi, basi watu wote wa Zanzibar wajue kama wenye mapinduzi yao wapo, nao ni UVCCM, wana CCM na kila anayependa maendeleo. Wamelidhihirisha hili kwamba mapinduzi yalifanywa na umoja wa vijana wa Afro Shirazi Party. Wao UVCCM leo na sisi sote wengine, kazi yetu kubwa ni kuyalinda, kuyatetea na kuendeleza mapinduzi haya. Ilikuwa lazima waoneshe watu wa Zanzibar na waoneshe dunia kwamba mapinduzi haya yana wenyewe, na wenyewe ni UVCCM, ni wana CCM na Wazanzibari wote wanaopenda amani, umoja na mshikamano na maendeleo ya nchi hii. Hao ndio wenye mapinduzi. Mapinduzi daima. Na yana historia yake. Mapinduzi hayakuja tu, hayakufanywa kama tukio ambapo mtu kaamka usiku akaenda akafanya. Hapana, si tukio. Kwa lugha siku hizi ilikuwa ni mchakato, ni process, ni siri ya wanamapinduzi wenyewe. Wenyewe wapo, na wanapokosea watu kusema na kutaka kukejeli, basi wenyewe wanakuja kifua mbele kuyatetea na kusema ukweli uliopo. Jambo lolote lina historia yake kubwa kama hili la nchi yetu, na mapinduzi yana historia yake. Kwa nini yakafanyika? Vijana hawa wamekusanyana wakafanya matembezi, Kupita kupeleka ujumbe, kuwaelimisha kila walipopita juu ya maana ya mapinduzi, madhumuni yake, malengo yake na mustakabali wake. Niliwahi kusema mara nyingi sana, na mara ya mwisho nilisema siku tulipozindua sherehe za muungano mwaka jana katika uwanja ukumbi wa Bwawani, ukumbi wa Salama. Nilizungumzia historia ya muungano na nikasema muungano usingeanzishwa, usingekuwepo kama yasingekuwepo mapinduzi. Maana baada ya Tanganyika kupata uhuru tarehe 9 Desemba mwaka 61 hakuwepo muungano, kwa sababu Zanzibar ilikuwa bado inatawaliwa. Lakini baada ya Zanzibar kujikomboa na kupata jamhuri, maana uhuru na jamhuri vitu viwili tofauti. Unapopata uhuru inategemea kama upo chini ya ukoloni, lakini ukipata jamhuri unakuwa uko huru. Tanganyika ilipata uhuru tarehe 9 Desemba mwaka 61. Marehemu Baba Taifa hakuridhika, akasema lazima iwe jamhuri, tusiongozwe na mtu yote duniani. Na Zanzibar baada ya kushindikana utaratibu wa kidemokrasia wa uchaguzi na kupatikana mshindi, na kwa sababu za wakoloni wenyewe walikuwa wakizijua, hawakukipa ushindi chama cha Afro Shirazi. Maelezo mafupi marefu sana, nataka niyaseme kwa ufupi. Kwa hivyo ikalazimika sasa wazee wetu chini ya uongozi wa marehemu Mzee Abeid Amani Karume kufanya maamuzi magumu, kufanya uamuzi wa busara, watu wa Zanzibar kujitawala wenyewe baada ya utaratibu wa kidemokrasia kushindikana. Na ilikuwa lazima wafanye vile, hakuna njia nyingine. Na Mwenyezi Mungu akayabariki mapinduzi yakawa.
Sasa huyu ni Dr. Ali Mohamed Shein katika sehemu yake ya mwanzo. Lakini hakumalizia hapo Dr. Ali Mohamed Shein, na leo mtamfaidi sana kwa sababu katika hadhara ile Dr. Ali Mohamed Shein alikuwa muwazi, alikuwa hana kigugumizi, hakutafuna maneno. Alichokuwa anawazungumzia vijana wale, na akawaambia na Wazanzibari wengine kwamba hivi yupo mtu anayeweza kuja hapa Zanzibar na kuondosha serikali ya mapinduzi ya Zanzibar? Jiulize kwa nini aliuliza swala hili, kwa sababu pamekuwa na maneno mengi hapa yule anasema. Sasa anasema, je, yuko mtu ambaye anaweza kuondosha serikali ya mapinduzi ya Zanzibar? Mimi sitaki kuendelea mbele, tumsikize mwenyewe.
Hakuna anaweza kuibadilisha historia ya Zanzibar hata siku moja. Historia ya mapinduzi itabakia kwa historia ya mapinduzi. Hata mtu aruke akitoja hawezi kuibadilisha. Mapinduzi na malengo yake, mapinduzi na madhumuni yake, mapinduzi na kuendeleza mbele Zanzibar. Hana namna ya kuja akasema leo aiondoshe serikali ya mapinduzi Zanzibar, hawezi. Zanzibar itaendelea kuongozwa na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kitakachotofautiana ni mfumo. Kabla mfumo wa sasa huu wa umoja wa kitaifa, tulikuwa tuna mfumo wetu pekee yetu wa chama kimoja. Kwa mifumo inaweza kubadilika, lakini itabakia kuwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Wala asijidanganye mtu kwamba anadhania anaweza kuja Unguja akataka kuipindua serikali, hawezi maisha yake. Hana namna ya kufanya. Kitakachotokea ni kuleta dhahma na kuumiza watu na kusababisha matokeo makubwa ya watu kuumia. Huwezi kufanya mapinduzi Zanzibar hata siku moja. Huwezi kufanya mapinduzi Tanzania. Nataka niwaambie wazi leo wajue. Kama hiyo ndio nia yenyewe tunataka nchi yetu, na mtu atafanya lolote basi ajaribu kama anaweza. CCM oye!
Jibu utakuwa nalo wewe, maana kashasema wazi, wala hakutafuna maneno katika maelezo yake. Sasa jibu utalipata mwenyewe. Lakini vijana baada ya maneno hayo walipandwa na jazba.
Jazba ya furaha, jazba ya kupenda nini anaambiwa na kiongozi wao. Lakini Dr. Ali Mohamed Shein hakukwamia hapo wala hakuishia hapa. Lakini alisema kwamba hivi kuna watu wasiojua kwamba Zanzibar inaongozwa na katiba, inaongozwa na sheria, na kutokana na vitu hivyo viwili basi Dr. Ali Mohamed Shein alisema wazi kwamba yeye haogopi vitisho wala haogopi mtu na wala lugha za vitisho ambavyo vinatolewa ndani ya majukwaa ya kisiasa yeye havimtishi, kwa sababu yeye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Narudia tena, sisemi mimi maneno haya, anasema mwenyewe Dr. Ali Mohamed Shein.
Hii nchi yetu sote inaongozwa na misingi ya haki na uadilifu, inaongozwa na taratibu na sheria za utawala bora. Ni Tanzania pekee yetu tulioanzisha kuunda wizara za utawala bora katika Afrika Mashariki na Kati. Sisi tumebobea kwenye wizara hiyo Katiba na Sheria tangu mwaka 2000 bara na Zanzibar mwaka 2001. Tunajua taratibu za kuendesha serikali. Hatubabaishi, hatutishwi. Wala hakuna mtu wa kunitisha mimi hata moja katika kuongoza serikali. Maana mimi natenda haki basi. Katiba inasemaje, sheria zinasemaje? Sasa wanataka kusema yao wenyewe ni waseme. Kwa hivyo vijana wetu wa UVCCM leo walichokifanya kama matembezi haya, wanakumbusha historia ya ukombozi wa nchi yao. Hongereni sana sana sana. Basi tuwafahamisheni watu kwamba nia yetu hiyo. Hao mliowasikia wanaotaka kufanya hayo mlioniambia ya vurugu, waambieni wasifanye, waambieni wasijaribu, wasifanye, wasijaribu. Zanzibar ina serikali, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tanzania ina serikali, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna vyombo vinavyosimamia amani na utulivu, tuna vyombo vinavyosimamia fujo, tuna vyombo vinavyosimamia sheria. Wasisahau, waambieni kwamba Zanzibar inaongozwa kwa katiba na sheria. Hakatazwi mtu kufanya siasa. Kinachokatazwa ni kukiuka taratibu za siasa. Endeni Pemba kama mlivyosema, mkafanya siasa. Time ikifika ya kampeni, fanyeni kampeni. Time ikifika kuimarisha chama chenu, kaimarisheni chama chenu. Na kazi ya siasa haina muda maalum. Kazi ya siasa inafanywa wakati wote. Kila chama kinaruhusiwa, mkutano wa ndani, mkutano wa hadhara na kadhalika na kadhalika. Katiba inakuruhusuni, sheria zinakuruhusu. Hapana kumwogopa. Taratibu mzifate. Toe taarifa zenu kwenye vyombo vinavyohusika, vikupeni kibali rasmi basi. Hiyo ndio inatakiwa. Na hiyo nyewe hamkosei, maana nyewe wenyewe weledi wa hiyo. CCM oye!
Sasa baada ya kuweka wazi kwamba hatishiki na yale maneno ya kwenye jukwaa, 70%, vitisho vingine vyote, anasema kasimama kwenye sheria. Lakini hakuishia hapo Dr. Ali Mohamed Shein. Dr. Ali Mohamed Shein anawashangaa pale Mnazi Mmoja pale, aliwashangaa wale wanaosema kwamba tunataka nchi yetu. Tena akawauliza, hivi nchi hii aliwapa nani? Au nchi hii wao walimpa nani? Mpaka leo wanasema kwamba tunataka nchi yetu. Dr. Ali Mohamed Shein alikuwa muwazi katika hili.
Sasa mimi nashangaa vile vile kama nilivyoshangaa UVCCM. Atoke mtu aseme tunataka nchi yetu. Hiyo nchi anamdai nani? Na umemkabidhi nani? Maana Zanzibar ni nchi yetu sote. Zanzibar hii kabla kuja Wareno na ufalme wa Oman haikutawaliwa hii. Zanzibar haikutawaliwa, ilikuwa inaongozwa na viongozi wetu wa asili wa Zanzibar, masheha, maliwali ndio wakiongoza. Pemba maliwali, Unguja Masheha na Mwenye Mkuu. Kaskazini kule kaskazini Unguja kwa maana Tumbatu wakiitwa Masheha, na upande wa kati huku na kusini wakiitwa na wakiitwa Mwenye Mkuu. Ndio ulikuwa utawala wa uongo wetu sisi wenyewe watu wa Zanzibar. Hatukutawaliwa. Alikuja kwanza kuitawala Zanzibar mwaka 1553 ni Wareno. Wareno kuja kutawala Zanzibar, wametawala kwa karne mbili na nusu. Mapambano yakaanza, kila nchi imetaka jitawale. Maana Wareno katawala watu wengi sana, mpaka Omani alitawala, walitawala Wareno. Wakawakomboa, wakawapiga kule, wakakimbia, wakawafuata huku. Ndipo na huku wakashindwa, ndio utawala wa kifalme ukaja zake Unguja, na rasmi Sultan Said Said akaja kaishi Unguja kuanzia mwaka 1832 akitawala Unguja sasa bila kutawala Oman. Kule Oman kaacha wanawe. Kwa hivyo sisi asili yetu hatukutawaliwa mwanzo, tulikuja kuvamiwa na wageni. Na historia ya watu wa Unguja ni kubwa, nimezungumza siku ile Bwawani pale. Kama mtu hajijui alivyo, asiponde na kuwakashifu wengine. Huwezi kumbagua mtu wa Unguja na mtu mwenye asili ya bara na mtu mwenye asili ya Kenya, mwambao wa Mombasa na kadhalika, huwezi. Watu wa Unguja na asili yao kubwa, wote wamoja. Sasa wanasema, wanatuambia sisi tuwape nchi yao. Mimi nauliza, hiyo nchi wamempa nani? Watutajie tu basi. Maana mimi ndio rais wa Zanzibar sasa hivi, wanitajie wamempa nani? Mimi historia ninayojua ndio hiyo nakwambieni kwamba sisi Zanzibar kwanza hatukutawaliwa. Wametawaliwa, wamejitawala, tumejitawala wenyewe kupitia masheha, mwenye mkuu na kadhalika. Walioanza utawala kuja kututawala ni Wareno, ndio wakaichukua Zanzibar. Wakaja akaichukua na Oman, ndio waliondosha Wareno hapa. Kaja Mngereza akamuhami sultani wa Zanzibar. Watu wa Zanzibar wenyewe wakaupindua ule utawala wa mfalme, tukajitawala wenyewe. Sasa nchi aliopewa nani? Mimi nadhani kama kuna kumuuliza nani aliitoa, Waingereza ndio waliotoa akampa mfalme wa Unguja. Sisi tumechukua nchi yetu wenyewe. Sasa kama natuambia sie tuwape, basi utaratibu wa kupeana upo, ni wa uchaguzi.
Sasa wale ambao wanasema tunataka nchi yetu washamsikia mwenyewe Dr. Ali Mohamed Shein. Yeye ndio rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Sasa huko alikopeleka hiyo nchi uende ukaichukue, sio hapa. Alikuwa umwazi katika hilo. Lakini sote tujiulize, na yeye mwenyewe pia anawauliza watu, hivi nini historia ya kushinda CCM na nini sababu za kushinda Chama cha Mapinduzi? Msisahau na CCM kwamba Chama cha Mapinduzi tangu kuingia vyama vingi, sisi tumekuwa tunashinda mfululizo na tutaendelea kushinda mfululizo. Hakuna chama kitakachoweza kushinda CCM katika chaguzi za kawaida. Walikuwa wanafanya pale zamani 1961, 63 na chaguzi zilizopita. Lakini Dr. Ali Mohamed Shein anasema kwa mujibu wa historia ya Chama cha Mapinduzi, CCM itashinda katika chaguzi zote. Na akisema hivyo si kwamba anasema kwa kubahatisha, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba wakati utakafika uchaguzi Chama cha Mapinduzi lazima kishinde. Sasa kuna sababu gani kwa sisi, kwa nini tusishinde? Dr. Ali Mohamed Shein anazungumzia hilo.
Ni uchaguzi wa kidemokrasi kwa mujibu wa katiba yetu ya Zanzibar, kwa mujibu wa sheria zetu, ndio tunapeana mamlaka na madaraka ya kuongoza nchi hii. Sio kutishana, sio kukejeliana, sio kubugudhiana. Ndio utaratibu wa katiba. Kuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivyo, na katiba Zanzibar inasema hivyo ya mwaka 84. Tunashindanisha vyama kisiasa na chama kinachoonekana bora na madhubuti kinafaa kuongoza nchi, wananchi wanakichagua, kinaingia madarakani. Sasa hii kupita vichochoroni kwenye majukwaa na sehemu nyingine kutisha watu, tunataka nchi yetu, tunataka nchi yetu, mnamwambia nani? Zanzibar ni nchi ya kidemokrasia.
Inaongozwa kwa misingi ya demokrasi, inaongozwa kwa katiba, inaongozwa kwa sheria. Hapana alokuwa haijui katiba, hazijui sheria. Ni jukumu letu sote, anayetaka kuongoza nchi hii atumie taratibu za katiba na sheria. Hakuna haja ya kufanya vitisho, vitisho havisaidii. Nchi hii inaongozwa na sheria. Nchi hii kuna vyombo vya ulinzi na usalama, wao ndio wanasimamia sheria. Nchi hii sisi ni wamoja, tunapendana, tunasikilizana. Tofauti ya vyama vyetu vya siasa visitufikishe pahala tukasahau taratibu za kuongoza nchi yetu. Mimi wala mimi sina tatizo. Kama yuko mtu asema anataka kupambana na mimi, mwenyekiti wangu mmoja wa vijana sisi mkishasema ni waachie wao. Mimi sipambane na mtu kwa maneno, wala sina haja hiyo. Kama kuna jambo la kisheria tutalizungumza kisheria. Kuna jambo la kikatiba tutalizungumza kikatiba. Kuna jambo la tuelewane vizuri tutaelewana, maana sisi wanadamu. Lazima kama kuna tatizo tulizungumze. Wazungu wana terms zao mbili wanatumia, au mnafanya dialogue ya kutafuta suluhu ya jambo mnalozungumza, au mnafanya mjadala negotiations ili msikilizane, malize tatizo, sio vinginevyo. Wala kutisha haisaidii, maana mimi sitishiki. Kwa hivyo CCM oye! CCM oye! Lugha za kwenye majukwaa haya ya kisiasa, lazima sisi wanasiasa tutumie busara namna kusema. Tusifike pahala tukawatisha wananchi wa Zanzibar. Kila mtu katulia katika maisha yake. Sisi kwenye chama chetu tumetulia na sera na taratibu za chama chetu, na vyama vingine na taratibu zao na mambo yao. Tushindaneni kwenye mambo ya kisiasa kwa misingi ya hoja za kisiasa. Ndio demokrasia nilivyosema. Tusitishane, tusikebeane. Tukianza hivyo hakuna aliyekuwa hajui kutisha mtu, hakuna aliyekuwa hajui kusema. Hatuna utata sisi wengine wa kusema, tutasema tu. Kwa hivyo nataka niseme kwamba misingi ya demokrasi ndio utaratibu mzuri na bora zaidi ambao unaongozwa na serikali yetu na katiba yetu. Na mimi kama nilipata faraja katika miaka 4 iliyopita kuongoza serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya muundo mmoja wa kitaifa, ni namna tulivyofanya kazi pamoja.
Ndugu wana CCM, mambo mengi yalifanyika pale Mnazi Mmoja, na bila shaka mlikuwa mnapenda niendelee, lakini muda nao unanizuia. Nitakuleteni mengi katika hili na nitakuleteni mengi katika yale ambayo yanazungumzwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kipindi chenu hichi kitakuleteni mengi ambayo yanaelezea kuhusu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi Unguja na Pemba. Usikose kipindi kama hichi basi kila Alhamisi na kila Jumapili. Kwa leo nasema sina cha ziada, lakini kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi ni Mwana Kindakindaki mwenzenu Hafidh Ali, nikiwaga kwaherini, asanteni.
Walosema hatuwezi na waje kututizama. Walisema uongozi kwetu hautosimama. Walisema uongozi kwetu hautosimama. Leo tunao ujuzi,